Karibu tena katika kipindi cha Anza Siku na Bwana, ibada yetu inayokujia kila siku asubuhi, na leo tunaendelea na ule mfululizo wetu wa jana ambao unaeleza ni vipingamizi vya kumiliki na kutawala, na tulianza kujifunza ishu ya ufahamu, tukaja na tumekuja kwenye ufahamu sehemu ya zaka na sadaka, na jana tukajifunza kwa habari ya namna gani mtu anaweza akaingia kwenye laana kutokana na kutotoa fungu la kumi, na namna gani kuna umuhimu wa kutoa fungu la kumi ili mtu azidi kumiliki na kutawala, na namna gani usipotoa fungu la kumi inanyima haki yako, inanyima uwezo wako wa kuweza kumiliki na kutawala, kama Bwana aliposema ya kwamba tumekuumba kwa mfano wetu kamiliki na kutawala samaki wa baharini na ndege wa angani na vyote vyote vinavyokuzunguka. Usipokuwa mtoaji fungu la kumi, ni kwa namna gani unanyimwa haki yako ya kumiliki na kutawala. Na leo tunaendelea hapo katika mfululizo wetu huo, na nataka leo niseme kipengele kidogo pale kwamba inatuia vigumu sana kujua ni kwa nini maombi ya mtu mmoja hayajibiwi. Ni kona moja ambayo unaweza ukaielewa alafu ukajua ni kwa sababu gani maombi hayajibiwi. Kwamba una uwezo ukawa una tatizo jingine labda la kiafya, lakini kutokutoa fungu la kumi kunaweza kukakufanya usipone maradhi yako. Yaani Mungu asiingilie kati. Unaweza ukawa una shida nyingine tofauti tu ukiachana na ya kibiashara. Maanake watu tunazoea kuliunganisha swala la utoaji na mambo kama ya kibiashara, mambo ya uchumi, mambo ya kazi, kazini kwako, labda kama mshahara wako hautolei fungu la kumi, unajikuta unaenda baadaye unashushwa cheo, ama hutoi fungu la kumi unajikuta unachukiwa kazini, hutoi fungu la kumi unakuta ghafla wenzako wanapanda vyeo, wewe uko pale pale miaka nenda rudi, ni kwa sababu hautoi fungu la kumi. Wapo ambao wameanza kutoa fungu la kumi, ghafla vyeo wamepandishwa vyeo makazini mwao, walikuwa na maadui, maadui wanaondoka. Sasa tumeona tu kwenye upande huo, lakini tukija kwenye upande mwingine wa afya kwa watoto, amani ya watoto, kufaulu kwa watoto mitihani na mambo mengine kadha wa kadha, amani kwenye ndoa inaweza ikasababishwa pia na hili hili fungu la kumi. Hili hili fungu la kumi, fungu la kumi linaweza likasababisha vitu vyote hivyo kutokea: amani ya kutokuwa na amani kwenye ndoa, kutokupata mchumba, yani vyote vinaweza vikatokea. Kwa sababu gani? Sababu ni moja tu. Biblia inasema hivi, ninyi mmelaaniwa kwa laana, nirudieni, nami nitawarudia. Kwa maana uwepo wa Bwana umekatika ndani ya mtu. Tunahitaji kuona watu wakibarikiwa, tunahitaji kuona watoto wakilindwa, afya ya watoto ikawa njema, afya yako ikawa njema. Anayeleta afya ni Mungu, anayeponya ni Mungu, anayefanya watoto wako wafaulu ni Mungu, anayefanya mme wako awe mtulivu kwenye ndoa asiwe na wanawake huko nje ni Mungu, anayefanya we mwenyewe na amani ni Mungu. Yesu mwenyewe anasema mimi ni mfalme wa amani. Unakosa amani kwa sababu gani? Ni kwa sababu, na vyote hivyo unavikosa ni kwa sababu umefarakana. Anasema ninyi mmefarakana na mimi. Kwa lugha nyingine ni kwamba uwepo wako umekatika, yani kuna gap. Mungu yuko huku, wewe uko huku. Hapa pana gap hili ambalo baraka zote unazoona, si afya, amani, ulinzi, si furaha, si ushindi, vyote viko huku, lakini hapa pana gap. Kwa hiyo inamaanisha laana inatengeneza daraja la wewe kushinda, inatengeneza mto wa wewe kushindwa kuja huku. Kwa hiyo inamaanisha kama zaka imekuingiza ama fungu la kumi limekuingiza kwenye laana, inamaanisha hauwezi ukapata kitu chochote cha kimungu. Sasa hii inatupa shida. Mtu anakuja sasa, mchungaji, naomba uniombee, napitia changamoto fulani. Unaanza kuomba unakosa muunganiko. Unaanza kuomba unakosa muunganiko. Roho Mtakatifu namuuliza, mbona nakosa connection ya kumwombea huyu mtu? Simjui, lakini inatakiwa nipate muunganiko. Kwani wangapi nao waombea hata sura siwafahamu na wanashuhudia? Kwa sababu kuna connection, kuna muunganiko. Lakini mbona huyu najaribu kumwombea nakosa muunganiko? Nagundua huyu amefarakana na anayeponya, amefarakana na anayehuisha, amefarakana na anayebariki. Kwa Unashindwa namna ya kupenya hapo na kwenda kuomba mbele za Bwana, kwa sababu kila unapotaka kwenda katika kiti cha enzi kumsihi Bwana, muunganiko unakosekana. Sioni katika ulimwengu wa roho connection. Kwa naishia tu kuomba rehema. Mungu naomba mrehemu. Mungu naomba kwa rehema zako Jehova, mrehemu, mrehemu Bwana, mrehemu. Tazama mtumishi wako, angalia umeniunganisha naye, mrehemu. Lakini nakosa connection ya kuingia na kusema Baba, ninaomba ukaachilie kitu kwake, kwa sababu mmefarakana. Anasema mrudie ili na yeye akurudie. Ndivyo Biblia inavyosema, nirudieni mimi nami niwarudie ninyi, asema Bwana. Kwa maana gani? Mmeniibia zaka na sadaka. Sasa watu hawaelewi kwamba hasa mbona mchungaji anahubiri sana hili somo. Nahubiri kwa sababu siwezi nikakuhudumia kama sio mtoaji wa fungu la kumi. Kuna connection imekatika. Kwa nitalihubiri, nitalihubiri na nitalihubiri sana. Yaani tarajia kusikia sana, kwa sababu mpaka siku utakapoamua kurudi, urudiane na Bwana ili na mimi niweze kukuhudumia wewe. Mimi sina nguvu zangu wapendwa. Hapo napoona aliye rohoni anayeona moto uliopo kwenye viganja vyangu, huu unatokana na muunganiko na yeye, ni moto wake, ni uponyaji wake, ni nguvu zake, sio zangu. Yeye ndo anayeniambia nenda, anayeniambia rudi, anayeniambia hudumu, anayeniambia acha, ni yeye. Kwa hiyo ukifarakana naye, mimi sina msaada kwako, kwa sababu msaada watoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye ndio huwainua watumishi wake, manabii, wachungaji, mitume, walimu, wainjilisti, wote ili kumkamilisha Mkristo, hata mwili wa Kristo upate kujengwa. Lakini ukifarakana naye, sisi watumishi hatuna nafasi kwako, tutaishia tu kutia moyo. Na mtumishi mwingine hapo upate ndo ana aibu aibu za kufundisha haya mambo na kuoga uoga wa kusema watanielewaje? Anaishia tu kukutia moyo, halafu baadaye unajikuta hali inazidi kuwa mbaya. Sasa ukimpata jasiri kama mimi ambaye nakuhubiria kweli ya Kristo kama ilivyo, Injili isiyogoshiwa, nitakwambia unajidanganya. Huwezi ukafanikiwa kama sio mtoaji wa fungu la kumi. Umefarakana na anayebariki. Ndio hapa nataka nikupe connection, sio issue ya kibiashara tu. Unajikuta ulinzi haupo. Wewe kila siku unapatapata tu ajali, umepanda bodaboda ajali, umepanda hiki sio ajali, nyumbani kidogo moto wake. Yaani unajikuta tu watoto wako sio amerudi leo yuko hivi, kesho yuko vile, leo anaumwa kesho. Umefarakana na anayebariki, umefarakana na huyu Mungu. Huyu Mungu umefarakana naye. Huyu Mungu umefarakana naye. Sasa kama umefarakana na Mungu, huwezi ona mafanikio, huwezi ona baraka, huwezi ona upenyo, huwezi ona baraka kwenye uchumi wako, huwezi ona baraka kwenye afya yako, huwezi ona baraka kwa watoto wako, huwezi ona kuinuliwa, huwezi ona kutiwa nguvu, huwezi ona mpenyo wa kiufahamu. Adui atacheza na wewe. Yaani shetani usipotoa fungu la kumi, wewe ndio kigoda chake. Unajua kigoda eh? Yaani sehemu ambapo anakaa anatulia, kwa sababu hutoi fungu la kumi, hamna uwepo wa Bwana, hamna nuru, ipo giza tu. Yaani huna connection na Mungu. Kuanzia leo nataka mtu mmoja aanze kufanya muunganiko na Mungu kwa kuwa mwaminifu kutoa fungu la kumi. Na ukiwa mwaminifu kwenye kutoa fungu la kumi ni rahisi sana. Mara nyingi watu nauliza, vipi unatoa fungu la kumi? Anakuambia sikumbuki. Yaani ukishanijibu hivyo, hata ile nguvu ya kukuombea huwa inaondoka, kwa sababu najiuliza nitakuombeaje? Mimi mwenyewe sina nguvu. Umefarakana na ninayetaka kumuita, nitamuitaje? Yaani nitaanza Baba katika jina la Yesu, kwa mtu ambaye umefarakana. Halafu mafarakano ya aina hiyo huwa hayarejeshwi kwa maombi, wala huwa hayarejeshwi kwa toba. Unaona hapa Biblia inasema hivi, nirudieni mimi kwa kutoa fungu la kumi, kwa kutoa zaka. Hajasema nirudieni kwa toba. Hajasema nirudieni kwa toba. Unielewe vizuri, kuna vitu vya kumrudia Mungu kwa toba. Umetenda dhambi, umesema uongo, umezini, umesifanya nini, unarudi kwa toba. Lakini kwenye ishu ya fungu la kumi, laana itokanayo na fungu la kumi, hurudi kwa toba, unarudi kwa kuanza kumtolea fungu la kumi Mungu leo. Sasa amua, anza kumtolea fungu la kumi Mungu leo. Kuwa mwaminifu kila kinachoingia mkononi mwako. Watu wanasema kuna sehemu walifundishwa kwamba unatoa fungu la kumi mara moja kwa mwaka, kwamba ukishatoa shilingi 500 sio wanatoaga shilingi 1000 sio 2000 mara moja kwa mwaka ndio umemaliza hilo fungu la kumi. Si kweli. Kila wana wa Israeli waliambiwa watoe fungu la kumi kwa chochote kinachoingia mkononi mwao. Tolea fungu la kumi, tolea fungu la kumi. Sasa Ukishindwa kuelewa ni namna gani umuhimu wa kutoa fungu la kumi, ni shida, itakuletea shida kidogo, kwa sababu utajikuta kila siku unahangaika, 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 lakini hakuna mpenyo. Unahangaika, hakuna mpenyo. Ni kwa sababu sio mwaminifu kwenye kutoa fungu la kumi. Unataka ushirika na Mungu, unataka kuwa na maombi yenye nguvu. Hivi kwa mfano, unaombaje na wakati utoi fungu la kumi? Yaani unaanzaje kuomba? Unajiunganisha na Mungu gani? Wakati Biblia inasema mmefarakana naye. Yaani unapoanza kusema Baba katika jina la Yesu, unamwitia baba yupi? Ni yupi baba unayemwitia? Yaani napata shida kwa sababu neno la Mungu ni dhahiri. Neno la Mungu halijichanganyi, wala neno la Mungu huwa halina kona kona. Neno la Mungu limenyoka. Neno la Mungu ni nguvu ya Mungu, na neno la Mungu ni kauli ya Mungu, ni usemi wa Mungu ambao huwa haubadiliki. Kama umefarakana na Mungu, cha kwanza ni lazima upatane na Mungu. Ukishapatana na Mungu ndipo unapata neema ya kumuomba yeye. Na upatano wa Mungu katika masuala ya fungu la kumi, kama laana yako iliingia kwa kutokutoa fungu la kumi, unapatana kwa kuanza kutoa fungu la kumi. Ukishaanza kutoa fungu la kumi ndio unapatana naye. Ndipo ambapo unaweza ukasema Baba katika jina la Yesu wa Nazareth. Unaanza kuomba, Bwana naomba rehema na neema. Yaani unapata muunganiko. Kwanza hata ukianza kuomba tu dakika unajikuta umeshachukuliwa katika ulimwengu wa roho. Unaanza kupata maono, unaanza kupata ile vision, unaona, anaanza kukupa maelekezo. Roho wa Bwana anaanza kufurika ndani yako, anaanza kukusemesha, anaanza kukupa maelekezo, omba hiki, kemea hiki, funga hiki, fungua hiki, kwa sababu tayari mna mahusiano. Lakini kama hauna mahusiano, unafunguaje? Unaanzaje kufungua? Unaanzaje kuomba? Hivi unavyosema Baba katika jina la Yesu, ni baba yupi? Yaani napata shida kuelewa, kwa sababu neno la Kristo linasema kama umefarakana, hata mwanadamu, sisi wanadamu wa kawaida, yaani huwezi ukajikausha. Kama mtu hauna mahusiano naye huwezi pata kitu kwake. Yaani wewe umegombana na mimi, alafu umegombana na mimi hata hatusemeshani, hatuonani, utapataje kitu? Yaani hamna kitu ambacho kinatufanya upenye uingie hapa, kwa sababu tumefarakana. Lakini endapo ukipatana na mimi, ukaanza maisha mapya na mimi, ndipo ambapo unaweza sasa ukaanza kupata kitu changu na mimi nikaanza kupata kitu chako. Kwa hiyo hata sifa za watakatifu Mungu anaangalia umefarakana na Mungu, unaabudu haleluya, unamwabudu yupi ambaye mmefarakana naye? Yaani hamna chochote kinachopenya. Fungu la kumi, wapendwa, ni kitu nyeti sana. Yaani kama haufundishwi kila siku, hautakiwi mema. Unayetakiwa mema ufundishwe kila siku kwa habari ya fungu la kumi. Ndipo hapo utaomba, utajibiwa. Dakika utaomba utaona mpenyo. Dakika utaomba utaona moto. Yaani unashangaa hata kama huduma unashangaa huduma inasonga mbele kwa sababu umekuwa mwaminifu kwenye kutoa fungu la kumi. Mungu akubariki sana. Muda wetu umeenda, na kesho nitaendelea tena katika jina la Yesu, na Mungu ataendelea kukubariki na utaanza kuona neema ikipenya kwenye kona ya maisha yako, kila kona, watoto, familia, afya na mambo mengine, utaanza kuona yakifunguka. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, nasema asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupa tena siku ya leo. Baba, nasema asante kwa maana kila aliyesikia, Mungu naomba ukaachilie neema ya kuweza kuanza upya kukutolea wewe fungu la kumi kwa uaminifu, akitoa fungu la kumi lililo kamili pasipo kuingia katika laana. Baba, nalibariki jina lako, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Amen. Uwe na siku njema na Mungu akubariki sana. Tuonane siku ya kesho. Hallelujah. Amen.